To the promotion, and there is a war.
Ndio kwenye vita. Ukitoka kwenye promotion unaingia kwenye ushindi,
And when after the promotion, you will be into the
na kwenye ushindi ndio kuna taji.
and into winning, and there is a crown.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Haleluya. Samueli wa kwanza 16:1.
Samuel, First Samuel.
Niwafundishe au niwaachilieni upako?
So when I teach you, you just want to be restored.
Kuna watu wasipokea.
So the other people just receive that, they just want to, they are waiting for them to be received.
Miracles.
Miracle.
Ehe. Nifungulie Samueli. Zendelila subra ades kata. Nifungulie Samueli wa kwanza 16:1. Tunaanza na kitu kinaitwa mafuta. Mafuta. Ndio.
So we are starting with the thing which called oil.
Bwana akamwambia Samueli,
And the Lord said unto Samuel,
Bwana akamwambia Samueli, ndio.
hata lini utamlilia Sauli?
how long will thou mourn for Saul?
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli.
Seeing I have rejected him from reigning for over Israel.
Ijaze pembe yako mafuta,
Over thine horn with the oil.
uende,
I will send thee to the I will send thee.
nami nitakupeleka kwa Yese
Send to Jesse,
Mbethlehemu,
the Bethlehemite,
maana nimejipatia mfalme katika mwanawe.
for I have provided me a king among his sons.
Rudia tena.
And repeat again.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Samueli,
ndio.
And God just said,
hata lini utamlilia Sauli?
Hata lini utamlilia Sauli?
how long will you mourn for Saul?
Ndio.
Ikiwa mimi nimemkataa
Ikiwa mimi nimemkataa,
Seeing I have rejected him from reigning over Israel,
ndio,
asiwamiliki Israeli.
asiwe mfalme juu ya Israeli. Ndio.
Ijaze pembe yako mafuta,
Sikiliza, akasema ijaze pembe yako mafuta,
uende, nami nitakupeleka kwa Yese
ndio, nami nitakupeleka kwa Yese.
I will send thee to Jesse,
Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika.
Ndio. Tulia hapo. Haleluya.
for I have provided me a king. You relax.
Kwa nini Samueli nabii wa Mungu alikuwa analia sana kwa habari ya Sauli?
So you know why the prophet Samuel was just mourning to God.
Mungu, naomba umsaidie Sauli.
God help Saul.
Mungu, naomba uondoe tabia mbaya za Sauli.
God help bad behaviors of Saul.
Nabii wa Mungu alikuwa analia kila siku.
So the prophet of God was just mourning every day.
Mungu akamwambia inatosha kulia, kwa maana Sauli nimemkataa.
And God said, it's enough for you to cry. It's because I've just rejected Saul.
Hata ukilialia sana haitasaidia chochote, kwa maana mimi nimemkataa Sauli.
Even if you cry alone, it won't help anything. It's because I've just rejected Saul.
Ijaze pembe yako mafuta,
You just fill your soul with oil.
alafu uende mpaka kwa mwana wa Yese,
And you just go to Jesse.
kwa maana nimejichagulia mfalme kwenye nyumba ya Yese.
Because I have provided me a king among his sons.
Mungu anapokukataa
So when God just rejected you,
huwa anamwandaa mtu mwingine.
he just prepare another person.
Anapoona umegeuka kuwa nabii wa uongo, anamuinua mtu mwingine.
When he sees you have just become a fake prophet, he just lifts another person.
Anapoona umekuwa mwimbaji wa bongo flava, anamuinua mwimbaji mwingine wa gospel.
And when he sees like you are becoming a he just lifts another people who just sing gospel.
Anapoona umekuwa mfanyabiashara mchawi,
When he sees you are becoming a rich businessman, he will choose a business person who just saves you.
anamuinua mfanyabiashara anayemwabudu. Sikiliza kwa makini sana.
Listen carefully.
Mungu huwa anawakataa watu
God rejects people.
kwa sababu ya mabaya yao.
It's because of their bad things.
Kazi ya watumishi wa Mungu
The work of servants of God
ni kulia kwa ajili ya matatizo ya wengine, ni kuomba kwa ajili ya vita za wengine.
is to mourn against other people, is to pray among other things.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Kazi ya mtumishi wa Mungu
And the work of servant of God
ni kuomba kwa ajili yako.
is to pray for you.
Kuna watu wako hapa naomba kwa ajili yao,
It's because I'm here and praying to other people,
lakini Mungu amewakataa.
but God has just rejected them.
Kila unapojitahidi kumwombea,
And when you just continue to pray,
Mungu anakuambia simtaki.
and God say, I don't like.
Ni heri muombee fulani.
It's better to pray for another person.
kwa sababu nimemchagua kwenye sehemu yake.
It's because I'm just choosing another in his place.
Wakati mwingine
In other time,
matendo yako mabaya
your bad behavior,
yanasababisha Mungu akukatae.
it makes God reject you.
Wengi wanahisi Mungu ni huruma peke yake, ila nataka nikwambie, hataki wa baridi na wa uvuguvugu hawataki.
So many people think God is of mercy. But I want to tell you, so you don't want neither cold, neither hot.
Ukiwa uvuguvugu, anasema nakutapika.
So neither you are hot, he says, I vomit you.
Kuna wengine wako hapa wanahitaji kutubu.
And the other people are here. And they need to.
Kwa nini watubu?
And why should?
Kwa sababu walishatapikwa.
Because they have already.
Tofauti na hapo, hata tuombee maombi aina gani,
And because of that, even if we pray, even if we just pray any prayers,
Mungu hasikii. Pigie Yesu makofi.
God doesn't hear.
Sikiliza nikwambie, kuna mtu yuko hapa lakini akitoka hapa anaenda kwa mganga.
There's a person who's here. After he is just going to a witch.
Unapoteza muda, na hata leo umepoteza muda, hautapata chochote.
You are just wasting your time. Even today you have just wasted your time. You will never get anything.
Ili upate unachotaka
If because you want anything, you must be hot.
lazima uwe wa moto, usiwe na michanganyo.
You should not have any.
Kama ni Yesu, Yesu peke yake.
If it's God, God himself.
Ila ukiwa Yesu na mganga,
If God and the witch,
utapoteza muda kwenye kila kanisa.
you lost your time in anything.
Utahisi Mungu hakupendi.
You think that God doesn't love you.
Kumbe Mungu alishamchagua mtu mwingine kwa niaba yako.
But God have already chosen another person on our behalf.
Pigie Yesu makofi. Wengi wanahisi wanapotenda dhambi,
Many people think when they commit sin,
wanahisi wanapomwacha Mungu, wanahisi wanapoacha gospel na kuimba bongo flava, wanahisi wanapoacha kuhubiri na kusema mambo ya ovyo,
and they think when they just leave Jesus, and they think when they just leave gospel and sing and when they just stop preaching,
wanahisi wanapoacha utumishi wa kweli na kutapeli watu,
and when they just stop the good preaching and start calling people,
wanahisigi Mungu amepata hasara.
they just see people, they just see God have lost.
Yeye ni tajiri wa roho.
That he is rich in spirit.
Mungu halingii pesa peke yake.
God, God doesn't make himself with money.
Halingii pesa peke yake. Mungu halingii fedha na dhahabu peke yake.
God does not make ego with money or gold.
Hiyo hiyo roho yako inayokufanya uzini
That spirit which makes you to commit adultery,
imemfanya Mungu akawa Mungu, imemfanya Mungu akawa tajiri.
it made God to become a God. It made God become rich.
Vyote unavyoviona vina uhai,
All things which you see,
mwanzilishi ni yeye.
he is.
Wewe mmoja ukipotea,
Oh. You oneself, when you get lost, he just make another people for the placement.
anainua mwingine. Wewe acha wokovu, utajua mwenyewe. Mungu ni don't care.
Yeah. God doesn't care if you just stop salvation.
Ndio maana Samueli alipokuwa analia sana, Mungu akamwambia sikia, sitaki sasa, simtaki.
So please. So when Saul was just crying, said to Jesus, God said, don't like it, don't care.
Alafu kuna watu, kuna hichi kitu, kuna hii injili watu wanailetaleta hii.
And there is kind of gospel people are just bringing it.
Eti kwa sababu ya damu ya Yesu
And because of the blood of Jesus,
tunafanya tunavyotaka.
and we do the way we want.
Nataka nikwambie, hata nyakati hizi za baada ya Yesu kuja,
And I want to tell you, even these times, after God come, God came.
baada ya kusulubiwa,
After God was just, he have done the celebration,
haleluya, bado wapo wanaotapikwa.
still people are being vomited.
Kwa hiyo usijione uko salama.
So don't think you are safe.
Pigie Yesu makofi. Umeona? Hawapendi kufundishwa, wanasubiria ule wakati wa kupokea.
Have you seen? They don't like teaching. They don't want, they are just waiting for time of receiving.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Samueli, simtaki huyo Sauli wako sasa, simtaki. Wewe unalialia ila mimi sitaki.
So
Hayo mafua yanao kutoka nabii wangu yatakutoka mpaka ukome, ila simtaki.
God said to Saul, I don't want him.
Wewe cha kufanya, vaa nguo zako, chukua mafuta weka kwenye pembe, nenda kwa Daudi.
Even that fear. So he said that I don't want that.
Mimi namtaka Daudi.
So get the oil into the throne, go to David.
Nafasi yako
So you are entitled.
unapotapikwa huwa anaichukua mwingine.
When you are vomited, There's other people who do for this replacement.
Ngoja nikwambie.
So let me tell you.
Sikiliza nikwambie.
Listen carefully.
Umeona mimi nahubiri injili hivi,
So you have just seen me preaching the word of God.
kuna watu wametapikwa,
There are other people who have been vomited.
ndio maana nimeinuliwa.
That's why I have just been lifted up.
Kwa nini Mungu ameniinua nikiwa mdogo hivi?
And why God has just lifted me when I'm just young?
Ili abadilishe vile vibaya vilivyokuwa vinafanywa na wale waliotapikwa.
So that to make those things to be unacceptable.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Sauli alikuwa anafanya vitu vya hovyo,
So Saul just be miserable things.
ndio maana Mungu akamtapika.
So God vomited.
Mungu anakuvumilia
So God just give you chances.
akiona umezidi sana,
And when he see you like you
ukafikia level ya kumkufuru Roho Mtakatifu,
and you reach a level of abusing the power of Holy Spirit.
ukafikia level ya kujipa heshima wewe kuliko Roho aliye ndani yako,
So when you see like you just be received more than the Holy Spirit, he vomits you.
anakutapika. Akikutapika,
So when he vomits you,
ukisimama mbele kuomba,
when you just sit and you stand front to pray, when you come to church to feel the presence of God,
ukija kanisani kutafuta uwepo wa Mungu, hamna uwepo unaosikia.
there's no any presence you just feel.
Ishara ya kwamba umetapikwa na Mungu,
And the sign which makes you be like shows you being vomited by God.
ukifika kanisani
When you reach a church,
hauelewi kitu,
you don't understand anything.
unaona kama mtumishi anazugazuga tu.
You just think that like the man of God is just walking around.
Ikifika wakati wa maombi, ile nguvu uliyokuwa nayo miaka miwili nyuma
So when you reach the time of prayer, and that power which you just had in the 2 years back, you will not be having that power.
hauna nayo, hauna tena. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Okay, let me tell you one thing.
Kinachomfanya mtu atapikwe na Roho Mtakatifu mazima
So the thing which makes you to be vomited by the Holy Spirit for this kind of time when we have it, is making abusive to Holy Spirit.
kwa nyakati hizi tulizokuwa nazo ni kumkufuru yeye. Dhambi nyingine zote utasamehewa.
Other sins you may be forgiven.
Mungu atakutapika, atakuonea huruma, atakumeza tena.
God may vomit.
Ila ukimkufuru Roho Mtakatifu ndio kwisha habari yako.
Yes, God may vomit you and make you. So when you just do any abuse of generosity to the Holy Spirit, so that's why there is Christians,
Ndio maana kuna Wakristo walimtukana mtumishi fulani kwa sababu ya muujiza fulani aliyoufanya.
and there is Christian who just abused man of God because of a salvation in which he did.
Walihisi ni yeye ndo amefanya,
Miracle. They think that he just performed.
kumbe ni Roho Mtakatifu.
Where is Holy Spirit?
Wakamtukana,
And they abused him.
wakasema yule ni mjinga,
And they said that
wakasema yule ni tapeli.
coward, conning people.
Kumbuka maandiko yamesema usihukumu usije ukahukumiwa.
And they say that you should not judge.
Kinachoumiza,
And what makes pain,
tuna Wakristo wengi waliomkufuru Roho Mtakatifu kwa kuwasema watumishi wa Mungu vibaya.
and which makes pain is because there's many Christians who have been, they have been judged their fellow Christians.
Yule ni tapeli, pasipo kujua anamnyoshea kidole Mungu aliye ndani yake.
That is conning people. And that is conning people and just raising their hand, think that is they only themselves, what is God?
Na wengine ni watumishi wa Mungu kabisa,
And others are servants of God.
wengine ni wainjilisti kabisa,
Others are servants of God.
wanapiga mawe watumishi wengine na kusema wale ni matapeli,
And that's why it influence to other servants and saying that they are conning people.
ile miujiza ni uongo,
And those miracles are fake miracles.
na maandiko yamesema usihukumu.
And the world say, don't judge.
Kwa hiyo kuna watumishi wametapikwa.
And they are servants of God who have just been vomited.
Ndio maana angalia asilimia kubwa ya watumishi wanaosengenya watumishi wenzao
And you just look to those servants who are just going to other servants.
hawanagi hata Roho Mtakatifu.
They don't even have Holy Spirit.
Ni wakavu kabisa, ni wakavu kabisa, hawana mafuta ndani yao.
They are empty. They are empty. They are not anointed.
Nenda kwenye makanisa yao
Go to their church.
utakuta watu washirika wamekaukiwa.
You meet their people in church.
Kwa nini wamekaukiwa?
They are dry with something.
Kwa sababu roho ya mpinga Kristo
Why are they dry? This is
imeingia ndani ya mtumishi, imewaharibu mpaka watoto wa kiroho.
it have entered in. It have destroyed even the church.
Baada ya mtumishi kuhubiri injili watu waende mbinguni,
And while the man of God wanted to preach,
shakate. Baada ya mtumishi kuhubiri watu waende mbinguni,
and while the preacher preached the word of God for people to go to heaven,
anahukumu kazi za Roho Mtakatifu
he just judged the work of Holy Spirit.
na anajiona yuko sawa, na anaona ndiyo kazi aliyoitiwa pasipo kujua.
And he thinks it's normal. And he thinks is that the work which has been just called for?
Sikiza nikwambie, Yesu amesema kemea,
Without knowing. Let me tell you. Jesus just said, he didn't say judge.
hajasema hukumu. Ila watumishi hao wananyanyuka
And this servant just stand.
na kusema yule ni tapeli na uhakika,
And just say that the man is just calling people without knowing.
pasipo kujua kumbe huyo mtu ni anointed.
Without knowing that person is amepaka mafuta.
Sikiza nikwambie, pita kwenye mitandao ya kijamii, kawafuatilia watumishi wanaosema watumishi wenzao,
Pass through the and you just pass in the social media and see.
kaangalie makanisa yao.
Look at their churches.
Ukikuta uwepo wa Roho Mtakatifu, naacha huduma.
Look the presence of Holy Spirit. I will leave the ministry.
Pigie Yesu makofi.
Clap your hands.
Kwa hiyo wanasema haiwezekani kiwete kutembea, ule ni utapeli, ule ni uchawi.
So they just say, there's no any other means a handicapped person can just walk.
Unajua kwa nini? Ndani yao hayuko Roho Mtakatifu.
You know why? Inside them there is no Holy Spirit.
Ili unijue na ujue nilichokibeba,
If you want to know what I've just said,
hahitaji akili ya kibinadamu, inahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu.
it doesn't require a normal soul. It requires the Holy Spirit.
Ukijijua una Roho Mtakatifu, usiumizwe kwa wengine wanaokusema.
If you know you have the power of Holy Spirit, you don't ask to other people to say.
Hawakusemi wewe, wanamsema Roho aliye ndani yako.
They not make gossip to you. They gossip to the Holy Spirit in you.
Hao ndio wale watakaohukumiwa
Those.
kwa kumkufuru Roho Mtakatifu.
Amen.
Tokea nijue siri hiyo,
And when I just know this secret,
sijawahi kuhukumu yeyote yule.
I never judge any person.
Sijawahi kuhukumu yeyote yule.
I never judge anyone.
Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jesus said, go to into the world, making all nations to become disciples. Baptize them in the...
Akasema hivi, usihukumu usije ukahukumiwa.
Don't judge, you be judged.
Na kutangazia wewe mtumishi unayehukumu wenzako, kwa nini unawahukumu?
And I'm just announcing to you, servant, who you are just judging. And why are you judging?
Kwa sababu umekaukiwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Because of it drying with the anointing of God.
Kama wewe una hekima kweli,
And if because you are,
kwa nini usimpigie simu huyo mtu?
why don't you call that person?
Kwa nini usimfuate kanisani kwake?
Why don't you follow into his church?
Kwa nini usiende kwa washirika wake?
And why don't you go to his fellow church?
Kwa nini usitafute viongozi wake?
Why don't you go to his fellow leaders?
Kwa nini useme kwenye mitandao?
Why you just say it to the social media?
Unasema kwenye mitandao kwa sababu wewe umekaukiwa.
You say it to people because you're dry.
Nataka nikwambie, kuwa na Roho Mtakatifu sio kuwa na sauti iliyokauka.
And I want to tell you, being with the Holy Spirit, not having a Bible,
Kuwa mtumishi wa Mungu sio kuwa na sauti kubwa.
doesn't mean to have a big voice.
Wengi wakisha kuwa na masauti makubwa, akishajiona anaweza kunguruma na kuwahukumu wengine, anahisi tayari amechaguliwa.
Many of them, when they have bigger voice and see the end of it, just want to roar. See that like
Aliyechaguliwa, matendo yote ya Kristo yanaonekana kwake.
Amen.
Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, na injili ya kweli inahubiriwa.
Yes.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Na nikutangazie, mimi ukinihukumu kwa namna yoyote ile, jambo la kwanza ninalolijua kutoka kwa Mungu, umekaukiwa mafuta ya Roho.
And I want to announce for you. Me, when you judge me, so when it comes, you judge me, it seems like you are out of the oil.
If unataka kumrekebisha mtu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sitaki kumwambia wewe mama mmezidi jana.
When you just want to make a person to be perfect,
No. Haleluya.
I'm not supposed to tell that man you are
Natakiwa nimfuate pembeni, nimwambie mama, unatakiwa kutubu.
I'm supposed to.
Ukiona namwambia mbele za watu,
If you see I'm just telling you in front of people,
manake namhukumu mbele za watu, namdhalilisha mbele za watu.
it's because I'm judging in front of people. I'm just despising in front of others.
Huwezi ukajiita mtumishi Washirika wake.
In front of his fellow church people.
Hizo ni dharau kabisa kwenye ufalme wa Mungu.
That is kind of despisement in the
Mungu hajainua watu wa hivyo.
God didn't use other people.
Mungu hajainua watu wa hivyo.
God didn't use people like that.
Mungu ameinua watu wa kurekebisha, lakini kurekebisha kwa hekima.
God has just lifted Amen.
Wengi wametapikwa kama Sauli, kwa sababu Sauli hakuwa na hekima.
Many people have been vomited before. Because Saul didn't have wisdom.
Alikuwa anafanya vitu kwa kukurupuka,
Saul having anonymous decisions.
anafanya vitu kwa kukurupuka
Saul was having anonymous decisions.
kabisa kabisa. Na alichukua jina la mtu,
In a such way, coming away, taking a name of a
naingia YouTube, naingia TikTok, nalitaja kabisa lile jina, naweka na picha yake, washirika wake waone, Tanzania ione, dunia nzima ione ya kwamba yule mtumishi anatembea tembea na watu.
I'm going YouTube, I'm going TikTok, and I'm mentioning that name, and I'm putting that picture, and other fellow Tanzanian people to see, and all the world to see, so that that man of God is just working with other people.
Hiyo sio injili, huo ni udhalilishaji.
That is not kind of gospel. That is kind of despising.
Injili ya kweli ya Mungu imejaa hekima ya ajabu, imejaa hekima ya ajabu.
And the real gospel side is full of wisdom. It's full of wisdom.
Mimi nikiharibu,
Me, when I'm getting destructed,
wazee waniite kuniweka kikao, waongee na mimi kwenye kikao, waniambie huduma haiendi hivi.
and all men say, come for a meeting. And they talk to me to the meeting. And they tell me that the ministry don't go this way.
Akiinuka mzee mwenye mvi zake
And when old men just stand up
akaanza kusema mbele za watu, maana yake heshima yake imeshuka mbele yangu.
and just stay, that means the respect is under to me.
Hapo ndipo watumishi wanapoanza kupigana ngumi na kwenda kurogeana.
And that time is where the minister of God start to fight and go for each one.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Sikiza nikwambie wewe. Sikiza nikwambie.
Let me tell you one thing.
I don't scare anybody.
Simwogopi mtu yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ndio injili ya kweli iletayo uzima.
This is the real gospel which brings a true salvation.
Mimi siwezi kuona mwili wa Kristo unachafuliwa nikakaa kimya.
And I can see a God of Jesus Christ being respected.
Wewe unavyosema mtumishi mwenzako malaya kanisani,
Will you when you just say this person is a womanizer and you mention his name,
unamtaja kwa majina, haudhalilishi dhambi aliyoifanya,
you just don't despise him.
unamdhalilisha mbele ya watoto wake wasimsikilize tena.
You despise him into his children.
Wale watoto wake miongoni mwao watarudi nyuma, wataanza kufanya umalaya ule anaofanya baba yao.
Among his children, one will look up. And they will start to do womanizer.
Kwa nini usiongee naye pembeni wewe?
And why don't you just make him talk him aside?
Hawana hekima, ni watumishi waliokosa hekima.
Those are ministers who have just wisdom.
Mimi siwaiti watumishi wa Mungu, nawaita matapeli wa imani.
I'm just telling them are conning of faith.
Wanatapeli imani za watu juu ya watumishi wanaowahudumia.
They are just conning our faith for those people who are just serving.
Ingekuwa wanatengenezwa wangewafuata kwenye hayo makanisa.
If they could be made good, they could just follow them to the church.
Sikiliza nikwambie, baba yako wa kiroho ukiona ameanza kutaja majina ya watumishi wenzake,
Let me tell you, your spiritual father, when you see your spiritual father mentioning other servants of God,
anawasema ovyo, anawahukumu ovyo. Maandiko yanasema anayemhukumu Roho Mtakatifu hatasamehewa.
the word of God says, the one who judged the Holy Spirit may not be forgiven.
Anauchukua muujiza ulioufanya, anauchambua.
He takes his miracles and just despise it.
Haiwezekani watu kutapika, huu ni uchawi.
They vomit you.
Sasa nikwambie kitu, kama ni uchawi, basi Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ni mchawi.
Let me tell you, even if it's a witch, but it means that the Holy Spirit inside is a witch.
Maana yake wewe umemtukana Roho Mtakatifu ni mchawi.
And that means you have just abused the Holy Spirit that is a witchcraft.
Mbinguni hauendi na umeisha.
You may not go to heaven. You are finished.
Ndio maana wakisimama kanisa, mbona nilikuwa nanena kwa lugha mimi? Iko wapi?
That's why when you stand into church, you just pray into tongues.
Ulimhukumu mtumishi wa kike ulisikia kumbe roho.
Why am I praying in tongues?
Hata wengine ni washirika, kama huko huko ndani Mungu akusamehe.
Even if you're inside, God forgive you.
Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Umeelewa eh?
Have you understood?
Kumbe kuna kutapikwa.
So there is a vomiting.
Wewe jifanye tu yote alimaliza.
So you just make yourself like, oh, you have not finished Zaitun.
Alimaliza Yesu, wewe bado hujamaliza wewe Zaituni bado. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Soma Samueli wa kwanza 17 26. Soma mstari wa 26. Tumekuja kujifunza eh? Haya. Sikiliza kwa makini. Message sent. Twende kazi. Ndio.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu,
Ndio.
Ndio.
Je, atafanyiwaje yeye atakaye?
Rudi mstari wa pili. Roho wa tatu. Rudi mstari wa tatu. Haraka haraka. Shikatabre. Ibada ya leo tamu.
Amina.
Ehe.
Wafilisti wakasimama juu ya mlima
Wafilisti wakasimama juu ya mlima.
And the Philistines stood on a mountain on the one side,
Ndio.
upande huu, na
Ndio.
and Israel stood on a mountain on the other side.
Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu.
Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu.
And the Israelis stand on the other side.
Napo palikuwa na hilo bonde.
No. Sikiliza. Fungua 16 mstari wa kuanzia mstari wa 10. Samueli wa kwanza. Zede bila gusta tawahandes. Yes.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli.
Kumbuka Samueli aliambiwa ijaze pembe yako mafuta, unakumbuka eh? Alafu uende kwenye familia ya Yese, amen.
Amen.
Ukampakae mtu mafuta kwa ajili ya sehemu ya ufalme wa Sauli, kwa sababu Sauli mimi nimemkataa.
Amen.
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 Endelea mbele.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hawakuwachagua hawa.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hawakuwachagua hawa.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema,
Naye akasema,
And Samuel said unto Jesse,
amesalia mdogo wao, na tazama.
soma mstari wa 9.
read the 9th verse.
Anza wa 8.
Start for the 8th verse.
Kuna pointi nahitaji sana.
There's a point I needed.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu
Ndiyo.
Then Jesse called Abinadab
akampitisha mbele ya Samueli,
and made him pass before Samuel.
Akampitisha mbele ya Samueli.
naye akasema,
And he said,
Naye akasema,
Bwana hakuwachagua huyu.
Bwana hakumchagua huyu wa kwanza.
neither has God chosen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa kwanza akamwambia hapana.
So the first son, he said no.
Ehe.
Yeah.
Ndipo Yese akampitisha Shama,
Ndio.
Then Jesse made Shammah to pass by.
naye akasema,
Naye akasema
And he said, neither hath the Lord chosen thee.
wala Bwana hakumchagua huyu.
ehe.
Yese akampitisha mwanawe saba mbele ya Samueli.
Ndio. Ndio.
Jesse made seven of his sons pass before Samuel.
Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese,
Bwana hakuwachagua hawa.
And Samuel said unto Jesse,
ndio.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
the Lord hath not chosen this.
Ndio.
watoto wako wote wapo hapa?
Watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema,
Naye akasema
And Samuel said to Jesse, and here are all the children.
amesalia mdogo wao,
And he said,
amesalia mdogo wao.
there remaineth yet the youngest.
na tazama.
Haleluya.
And behold.
Baba yao Yese
So the father of Jesse,
ambaye ni baba akina Daudi,
which is the father of David,
aliposikia kuna mwanae mmoja amechaguliwa na Mungu kuwa mfalme,
when he just listened that one of his sons have just been chosen to be a king,
hakumwaza kabisa Daudi.
he never thought of David.
Sikiza nikwambie,
So let me tell you, listen carefully.
aliyechaguliwa na Bwana
So the one who has been just chosen by God,
mara nyingi wanadamu wa kawaida huwa hawamuoni,
in many times, people doesn't see a person who has just been chosen by God.
huwa ni mtu wa kusahaulika,
That person is people just forget him in any means.
anaonekana kama sifa.
It just seems like it's not preferable to others.
Hata baba yake alivyoambiwa, nataka miongoni mwao Mungu amechagua awe mfalme,
So even that time when their father was just being chosen to be a king,
baba yake Yese alimsahau Daudi, akawaweka wale wakubwa, akajua miongoni mwa hawa kuna mmoja Mungu ndo anamtaka.
so the father of Jesse just chose the oldest. Among of them, the one God wants him.
Kale ka Daudi kekundu
So that the small dog David,
kale bado akajakuwa,
so that have not be the oldest.
akawezi kuwa kafalme,
He cannot be the king.
hakana hata akili nzuri.
He doesn't even have brain.
Kaache kachunge kondoo.
You just let him be a shepherd of his sheep.
Ndivyo wanavyokuona ndugu zako.
That is how your relative sees you.
Sikiza nikwambie,
Listen carefully.
wewe uliyekuwa hapa hata kwenye vikao vya familia upewe nafasi ya kuongea.
For you who have been here, even the family meetings, you are not be given any chance to talk.
Kwa nini haupewi nafasi ya kuongea?
Why does they don't give you a chance?
Ndugu zako hawajui ulichokibeba,
Your relatives doesn't know what you have carried.
lakini nakwambia wewe ndio uliyechaguliwa.
But I pray for you, you have been chosen.
Umechaguliwa kwa ajili ya ndugu zao kukombolewa.
You have been chosen for your family to be saved.
Umechaguliwa kwa ajili ya wengine kuingia kwenye kazi zao.
You have been chosen for other people to be into the
Kwa nini umechaguliwa?
So why are you they have chosen you?
Maombi yako yatasaidia wengine.
It's because of your prayers have just
Mungu atakupa biashara na utasaidia familia yako.
God will give you business so that you can help your family.
Mungu atakupa uchumi mzuri na utainua wengine.
God will give you a good economy and you will help others.
Utakapopata hiyo biashara,
So when you just get that business,
ukinunua gari ya kwanza, ukijenga ghorofa 5, ndio watajua umechaguliwa.
so when you buy the first car, when you just build a story building, then they will know that you have just been chosen.
Haleluya. Amen. Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus Christ.
Mnaelewa Injili?
Do you understand the gospel?
Au na mimi nataka nianze. Mtumishi Samueli ni mbaya sana. Anazini, anazini.
So me, you want to start.
Wewe kwenda zako wewe.
Servant of Samuel, he commits adultery, commits adultery.
Wewe ushaishiwa.
Yeah, go away.
Una chochote wewe.
Go away.
Sihubiri watu waokoke au?
You should preach so that people be saved.
Najifanya mwamba.
You look at yourself like that.
Eti mimi leo nianze kusema serikali, serikali. Sina muda huo.
So today I should say, government, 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 government.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayetaka kwenda ndani ni nani?
So who does want to go to prison?
Mimi nakuhubiria injili ya kweli, okoka twende mbinguni.
I'm just preaching for you the gospel for in
Mbinguni ndo kuna serikali ya kweli. Mbinguni ndo kuna haki zote.
the heaven there is a real government.
Duniani lazima kutakuwa na viuharibifu haribifu, vipo.
In the real world there should be other destructive things.
Eh? Kama unahisi serikali yako haijakusaidia,
If you think your government doesn't help you,
si ufanye kazi zako.
so you just do their work.
Kwani serikali imekushika miguu wewe?
The government didn't tie your legs.
Imekufunga macho usione unatakiwa kufanya nini?
So the government didn't hide your eyes so that you cannot see.
Eh? Fanya kazi.
So you just do work.
Yesu makofi. Serikali inakulipiaga kodi.
So that the government pays for your rent.
Mtoto wako akiumwa inakutibiaga mtoto wako.
If your child just gets sick, do they pay?
Fanya kile unachotakiwa kufanya
Do what is supposed to be done.
ukimtanguliza Mungu. Pigie Yesu makofi. Yasiyokupasa kufanya usiyafanye, kwa maana haya yatakusababisha uende jela.
Things which you are not supposed to do, don't do. And that will make you go to jail.
Kama Mungu amekuandikia usiibe, acha kuiba.
So if God have just written for you to not steal, don't steal.
Kama Mungu amekuandikia usihukumu, acha kuhukumu.
If God have just written for you to not judge, don't judge.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
And I want to tell you one thing.
Wewe ndio yule Daudi aliyesahaulika.
You are the David who have just been forgotten.
Ndio maana hata ndugu zako hawakupigii simu.
And that's why even your relative doesn't make a call.
Wamekusahau kama uko duniani.
And they don't think if you are not existing in this world.
Wewe toka hapa nenda kijijini kwenu ndio utashangaa.
You just go from your village and you will see.
Zaituni uko hai.
Zaituni, are you alive?
Sisi tulijua umekufa na ule uzazi.
You thought you were dead only for the bearing of the child.
Hivi ile ajali kukosa kosa kweli.
And that crash accident just missed you.
Wanahisi umeshakufa.
They just thought you have already died.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Haleluya. Umeona eh?
So have you seen?
Wewe ndiye Daudi uliyesahaulika.
You are David who has just forgotten.
Lakini Mungu anakujua.
But God knows you. Clap your hands for Jesus.
Haleluya. Amen. Endelea. Zabades Satabra Ades. Ndio. Tunaenda kumalizia.
We are going to finish.
Endelea kusoma.
Continue.
Zebedebra Aduse.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese.
watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, mdogo wao huyu anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete,
Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete huyo Daudi.
Yes, send and fetch him, for we will not sit down till he come here.
kwa sababu hatutoketi hata atakapokuja huku.
We will not sit down till he come hither.
Yaani tunasimama mpaka Daudi aje.
We are going to stand until David comes.
Pale ambapo ndugu zako wanakudharau
That place in which your relatives despise you
kwa sababu ya kukosa hekima zao,
because of just losing their wisdom,
Mungu anaruhusu adhabu kwao.
God just release kind of punishment to them.
Kwa nini Mungu anaruhusu wateseke?
So why God just make him to come difficulties?
Wameshindwa kujua kwamba wewe ndio Daudi uliyechaguliwa.
They have just not come to know that the chosen David.
Na hii adhabu ameitoa Mungu mwenyewe. Samueli alisema tutasimama mpaka Daudi aje.
And Samuel said, we will stand until David come.
Haikuwa sauti ya Samueli. Na wengi tunaamini kwamba sauti ya nabii ni sauti ya Mungu.
And many just believe that the voice of prophet is the voice of God.
Akisema nabii amesema Mungu.
And when he said the prophet says the God.
Kwa hiyo aliposema Samueli tusimame mpaka Daudi aje,
And when Samuel said we should stand until David come,
ilikuwa ni adhabu kwa baba yake na watoto wake
it was punishment for their father and their children,
kwa kumsahau aliyechaguliwa.
for them to forget for the person who has just been chosen.
Huo umaskini unaoongezeka kila siku kwenye familia yako
That kind of poverty which increased into a family
ni kwa sababu familia yako haikujui kama wewe umebeba uchungaji.
is because they don't know that you have just carried kind of evangelism.
Siku wakijua na kuamini,
When they just come to know and believe,
ukiwawekea mikono, umaskini unaondoka.
you just put a hand into their poverty just go out.
Pigie Yesu makofi. Siku taifa lako likijua kama wewe ndio yule nabii uliyechaguliwa,
And when the nation just come, not knew that you are the one who has just been chosen or entitled,
vita zinazotokea mara kwa mara zitaacha,
different laws will come unto you.
kwa sababu wataungana na wewe kuliombea taifa
And because they will just come with you to pray for the nations, and the peace will come.
na amani itarejea tena. Kwa nini amani baadhi ya mataifa hakuna?
Do you know why there is no peace in other nations?
Kwa sababu wamemkataa Kristo kwa kuukataa Ukristo.
They didn't want Jesus.
Angalia nchi ambazo hawataki Ukristo.
Look at those nations who doesn't want Jesus.
Angalia mataifa ambayo hawamtaki Bwana Yesu.
Look to those nations who doesn't want Jesus Christ.
Angalia mataifa ambayo hawataki kabisa watu wasali na kumtumikia Mungu.
Look at those nations who doesn't want people to pray.
Magonjwa yote makubwa
All those big diseases,
yakija duniani yanaanza kuwapiga wao.
when they come into the nations, they just want to fight with them.
Angalia korona ilianza wapi?
Look when Corona started.
Imeanza sehemu ambayo Yesu hatakiwi.
It started in the place when God just didn't want Jesus.
Nasubiri nitaje jina la hilo nchi, sitataja.
I won't mention that name of that country.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Sehemu yoyote ambapo Yesu hatakiwi,
In any place where God does, they deny God,
iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye taifa, iwe kijijini, lazima kuna vita za ajabu hapo.
in the family, in a marriage, in a nation, in a village, there should be a miserable world.
Lazima wanadamu hapo watateseka sana.
There must be difficulties in the humans.
Hata kama hayo mataifa yana nguvu kiasi gani,
Even if those nations, they have power,
hata kama yana utajiri wa kiwango gani, ikiwa tu hawamtaki Yesu,
even if they have any richness in them, in which even they don't want Jesus,
ikija korona inaanza na hilo taifa.
when Corona starts
Haleluya.
to that nation,
Ukiona magonjwa yanashambulia taifa fulani kila saa, inawezekana hilo taifa ni kwa sababu wamemkana Mungu.
if you see the diseases just getting into the nation, it seems like that nation is against God.
Taifa ambalo linakumbatiwa na Mungu, Mungu hawezi akaruhusu uharibifu.
God, if that nation loves Jesus, Jesus can't release the destruction into that nation.
Piga Yesu makofi. Watu wanalalamika Somalia, si Somalia, Somalia, Somalia.
People are complaining, Somalia, Somalia, Somalia.
Hivyo unafikiri Mungu anapenda vile unavyouana?
So you think Jesus wants the way they're just killing themselves?
Hivi Mungu anapenda vile unavyokosa amani?
You think God wants on the way they just look peace?
Shida sio kwamba kuna magaidi.
It's not because they are terrorists.
Shida ni kwamba hakuna Yesu.
It's because there is no Jesus.
Wakimwona mtumishi amesimama kwenye hiyo nchi,
If they see a servant of God standing in that country and just preaching
anawahubiria watu habari za wokovu, wanashika bastola wanampiga risasi.
and they just take a gun and kill him.
Na imeandikwa hivi, Israeli akifa mmoja,
And it has written, when one Israel died,
wanakufa maadui 1000.
1,000 enemies will die.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Baada ya mtumishi mmoja kupigwa risasi Somalia, watu 1000 wanakufa.
So when after
Kwa hiyo taifa linatembea kwenye laana kwa sababu ya damu ya mtu mmoja.
so the nation will go into suffering because of one person committing a sin.
Je,
So
mume wako anampenda Yesu?
does your husband love Jesus Christ?
Anapenda uje kanisani?
Does he love for you to come to church?
Kama hapendi,
So if he doesn't love,
huyo ndio chanzo cha familia yako kuwa na magumu.
so that is the source for you to have difficulties in your family.
Kama anachukia unavyoomba na kutukana tukana kila siku,
So if he doesn't like the way you are praying and abusing you every day,
ni vyema uendelee kumwombea toba,
it's better for you to pray for him.
kwa sababu kuna siku Mungu ataruhusu ajali amkomeshe,
So there's one day he will just allow the accident.
ili avunjike miguu, aheshimu yale maombi unayofanya akiwa ndani.
So he loses his leg so that just he can respect the prayers in which you are praying.
Muombee toba.
Pray for him.
Pigie Yesu makofi. Unaondoka na hiyo point nyingine.
Have you just gone out to that point?
Mwambie jirani ufunuo namba 5.
So tell your neighbor the fifth revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na mtu yeyote karibu yako ambaye anamkandamiza Yesu, hampendi Yesu, anatukana wokovu, jitenge naye.
If you are near to any person,
Kama unaweza kumwombea toba, muombee, atakufa kwa sababu yako.
if you are near to any person who just say bad things to Jesus,
Ni hatari kuambatana na mtu ambaye hampendi Kristo. Sio hatari upande wako, hatari ni upande wake.
it's very uncomfortable to work with a person who doesn't like Jesus.
Wewe ukija ukisema
So when you just come and say,
mimi ni baba yako wa kiroho na umekubali kufuatana na
I'm your spiritual father, so I've just decided to work with you.
ukianza kunitukana kisirisiri,
So if you start to be abusing me in a secret way,
mimi sitakuwa na shida yoyote.
so me, I will not have any problem with you.
Ni heri ukae nyumbani usije tena.
It's better you just stay at home and don't come again.
Ukiendelea kunifuata kinafiki,
So if you just go coming with me with a hypocrite, in a day when you come into church,
siku ambayo utakuja kanisani kwangu utapigwa ajali moja ya bodaboda,
you'll just get an accident with a motorcycle and will meet you at the hospital.
utakukuta hospitali. Mungu anachukia wanafiki,
God doesn't like hypocrites.
huwa anawatapika.
God hates hypocrites. God vomits people.
Ni heri yule ambaye anadanga tu,
It's better a person who's being like a womanizer.
yeye ndiye kaamua kuwa baridi,
It's better a person who just becoming cold.
kuliko yule ambaye ni mnafiki wa wokovu.
Better than a person who have just been a hypocrite in salvation.
Huyo ana hatari ya kufa mapema. Kwa nini ana hatari ya kufa mapema?
That has a possibility to die. Do you know why he has a possibility to die?
Kwa sababu shetani anamtamani.
It's because the devil wants him.
Anajua huyu akiokoka tena
So he knows like when this person is
tutamkosa. Hapa hapa alipoanguka, tumchukue roho yake tupeleke kuzimu.
in this place where he falls, let's take his spirit
Pigie Yesu makofi.
and take him to hell.
Haleluya. Kwa hiyo familia yako inapitia mateso kwa sababu hawajui kama wewe unawaombeaga.
So your family face difficulties. They don't know even if you are just praying to them. You are praying for them.
Ukiwaambia waache uchawi bado wanawanga.
And when you tell them that stop preaching, they continue.
Ukiwaambia twende kanisani bado ni wabishi.
And if you tell them, let's go to church, they still having some arguments.
Na mimi nakwambia hawatakuwa matajiri kamwe.
And me, I'm just telling you. And they will not become rich in any sense.
Vifo vitaendelea kutokea mpaka siku atakaponyoosha mikono juu, Baba tusamehe, tunafuata njia yako.
And the days will come unto them until they just say, Father, forgive me, we are coming to your way.
Wokovu wangu mimi utakuwa na faida kwa ndugu yangu kama naye atakubali kuokoka.
My salvation will have some profit if in which when they want to follow Jesus.
Lakini asipokubali kuokoka,
But if they didn't want to follow Jesus Christ,
majini mahaba hayatamwacha eti kwa sababu ni kaka yake.
so the mermaids will continue to follow because I'm his brother.
Mimi ni Mkristo na nina ndugu zangu ni Waislamu.
Even me, I have my relatives are Muslim.
Mama yangu ni Muislamu.
My mother is a Muslim.
Shangazi zangu ni Waislamu.
And my aunties are Muslim.
Wajomba zangu ni Waislamu.
My uncles are Muslim too.
Kaka zangu ni Waislamu.
My brothers are Muslim.
Upande wa mama wote ni Waislamu.
And the side of my mother is Muslim.
Na wanasali Kiislamu.
And they are praising in a Muslim way.
Na wanaenda Kiislamu.
And they are going in a Muslim way.
Na wanafuata sheria za Kiislamu.
And they are following all regulation on Muslims.
Uislamu wao hujanizuia mimi kuwa na Yesu.
But the Muslim activities didn't make me go to God's way.
Umenizaa sawa, lakini mimi ni wa Yesu.
It's okay, you just gave birth to me.
Yesu alisema hivi, kama usipojikana mwenyewe na kubeba msalaba wako haunifai kitu.
I'm Jesus person. So God said that if you have blasphemy to you,
Wewe ni zaidi ya mama yangu mzazi.
so you are more than my mother.
Wewe ni zaidi ya wajomba zangu.
So you are more than my uncles.
Kama Kuwakana wajomba zangu ninahubiri.
So if I've decided to,
Wewe Medi, wewe
so you are married, you cannot disturb me.
unisumbui. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo mimi kuokoka kwangu hakutawasaidia wale mpaka waokoke na wao.
So my salvation won't help them until they just follow the gospel.
Kitakachowasaidia wale ni kusikia tu, kaka yetu ni mtumishi.
So something which will help them is for them to hear, my brother is a servant of God.
Kwa hiyo watapata heshima fulani kwa sababu ya kaka yao,
So I get the respect because I'm their brother.
lakini kwenda mbinguni hawaendi. Na kwa mama yangu asipookoka mbinguni haendi.
But they won't go to heaven. But my mother, if doesn't follow Jesus, we won't go to heaven.
Nampenda ndio, nimemhubiria Injili ndio, kakubali kuokoka hapana.
I love him, yes. I preached for him the word of God. He didn't want to follow the word.
Ataenda mbinguni asipookoka ndio, asipookoka haendi.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Are you understanding me well?
Na mjinga mmoja anasema hivi, kama mama yako mzazi, mama yako aliyekulea hajaokoka, hata mimi siwezi kuokoka.
And there was one coward said, if your mother, if your mother didn't have any salvation, even me, I can't have any kind of salvation.
Utajijua.
You may know yourself.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu utakayechomwa ni wewe.
You are the one who will be burnt.
Amen.
Amen.
Nalia kwa ajili ya ndugu zangu waokoke, ndio.
I'm crying for my relatives to be saved.
Na waombea, ndio.
I'm praying for them, yes.
Na washauri, ndio.
I'm convincing them, yes.
Wanataka hawataki.
They won't know.
Mbinguni wanaenda hawaendi. Kama wananisikiaga live hapa mwendi ng'o.
They are just listening me live.
Unafikiri hawanifuatilii live?
Are they going?
Wananifuatilia.
So you think they are not following me for life? They are following.
Hamwendi Pigie Yesu.
You are not going to heaven.
Yesu anasema hivi, mimi ni njia, kweli na uzima.
God said, I'm the right way and the right path.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna njia yote itupasayo kuokolewa kwa Roho ila njia ya Yesu peke yake.
And there's no other way.
Wewe mama yako anakuambia usiende kanisani, unakataa. Wewe hujajua bado.
So your mother tells you, don't go to church if you're not going.
Eti usiende. Na wewe tayari ushaanza kujitegemea. Eti anakuambia mwanangu, mimi kama nimekuzaa ukienda kwa huyo nabii nakwambia laana ikupate.
And you're telling you, if I've just given back to you, if you're going to that prophet, and the curse is for you, and there's no any curse for you.
Hakuna laana inayempata aliye na Yesu. Unafikiri mimi sijalaaniwa eh?
So you think I'm not being cursed here?
Familia yangu ilitoa laana kwangu.
My family removed the curse from me.
Mama aliyenilea alitoa laana kwangu.
Even my mother who just
Akasema hivi, mama yako aliyekuzaa yeye ni dini yetu,
and said, my mother just he is the same religion.
alifariki akiwa dini yetu, na wewe lazima uwe wa dini yetu.
She was dead with the same religion, and you are supposed to follow our religion.
Tofauti na hivyo, kuna jina wao moja wanalitumia, wanasema wewe ni kafiri.
Different in that, there's one name who said, so you are kafir.
Nikasema hivi, kafiri ni wewe,
And I said, you are kafir.
mimi ni mzima na Yesu simwachi, na kwako naondoka na naenda kujitegemea, hata kama ni porini, Yesu nitakuwa naye.
Me, I'm alive. And Jesus, I never left Jesus. And I'm leaving to you. And I'm going to be by myself. Even if it's a forest, I'll be with Jesus.
Na nilitoka hapo nyumbani na sikumwacha Yesu.
And when I left at home, I didn't leave Jesus.
Wewe ulikimbizwa nyumbani kwa sababu wewe ni mvivu.
So you were rushed at home because you are lazy.
Si tulikimbia kwa sababu ya wokovu.
As we are rushed because of salvation.
Usione tunajulikana kirahisi.
Don't see us, we are just famous.
Mungu ametuchakata chakata.
You think God has made us into different processes.
Ili upate taji lazima upitie vita.
When you just want the crown, you must pass into wars.
Sikiza nikwambie,
Listen.
yoyote yule hanizuii kuwa na Yesu.
Anyone won't make me be with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita unayoipitia
So the war which you are passing through,
inakufanya uwe bora kesho.
it makes you to become better tomorrow.
Eti kuna kimama kimoja kichawi,
So there is one mother who is a witch.
mimi sisemi ni kitumishi hichi,
She is just a small servant.
kilisimama kwenye TikTok kasema kuna kakijana kanahubiri injili ya ajabu,
She started in the TikTok. She just said there is a one.
kanakuja kuja tu kama mshale.
She just said that there is a one servant who just preaching the word of God, coming like an arrow.
Kama mama yangu ameshindwa Kunifanya nimwache Yesu.
If my mother didn't want me to leave Jesus, so you're a witch mother, can you do it?
We mama mchawi tu. Haleluya. Nataka nikwambie.
So I want to tell you.
Eti kuna mtu yuko hapa. Mimi nampenda udugu wangu.
So there's a person who say, I'm just loving my friend.
Yaani siwezi mimi udugu wangu akiniambia siende kanisani siendi.
I can just leave. So if my friend just tell me, don't go to church, I can go.
Akiniambia twende kudanga naenda.
But if you tell me to do some womanizing things, I can go.
Usipomwacha huyo udugu wako
If you don't leave that kind of friend, you're not going to heaven.
mbinguni uendi. Na hapa unapoteza muda.
And you're just wasting your time right here.
Kwa hiyo haya mataji ni kwa ajili ya watu waliokataa vitu fulani na kumchagua Yesu peke yake.
So these crowns are for those people who are and choose the God.
Eti anakuja, baba mimi mbona bado naumwa?
So they just come. So that is, I'm still sick.
Mbona nakuja kanisani bado na vidonda vya tumbo?
So I'm still coming to the church and while I'm having ulcers.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha nini maana yake? Yaani unamaanisha kwamba Mungu ni lazima akuponye.
So it means that God is, is it a must for God to?
Sasa hajataka sasa hataki sasa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu asipokuponya sio babako.
So if God doesn't heal you,
Na mtumishi, mimi haiwezekani, nimekata tamaa ya wokovu kabisa.
so man of God have just give up with the salvation thing.
Yaani kabisa. Umekata tamaa.
You have just given up.
Yesu alipigwa mijeledi.
Jesus was just beaten by whip.
Kina Petro alimkana. Yuda alimsaliti. Maumivu yote alikuwa anayapitia katika kipindi hicho kimoja. Eti wewe baada ya kuokoka ndugu zako tu wanakusema eti umeacha, eti umefuata dini yako.
So you just, if your relative leave you because of the religion, yes.
Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Nisikize nikwambie.
Listen to me.
Sio mke wangu,
It's not my wife.
sio baba yangu, sio mama yangu, sio mjomba wangu, sio rafiki yangu, sio hata wewe.
It's not my father. It's not my mother. It's not my uncle. It's not my friend. It's not even you.
Yesu ni namba moja kwenye maisha yako.
Jesus is the first into my life.
Iwe hivyo kwako, utapokea taji. Pigie Yesu makofi. Endelea mbele. Zabades katara mahades. Itakapofika muda wa promotion, tutanyanyuka wote juu. Amen. Soma haraka haraka. Ya. Umeona? Injili ngumu watu hawazitaki.
So the hard
Ndio. Yes. 12.
12.
Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, "Ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye."
Endelea mbele.
So continue ahead.
Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu.
Haleluya.
Hallelujah.
Aka katoto kalikuwa ni kekundu, kene macho ya kupendeza, ka handsome boy kama mimi hapa.
So this small child was red with the smart eyes, handsome boy, like me.
Kama hutaki utajua mwenyewe.
So if you don't want to just get away yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Macho yake kaya kwangu hivi.
His eyes like me, handsome like me.
Handsome kama mimi. Kama hutaki utajua mwenyewe.
If you like, you want to go away.
Lakini Yesu ndo alivyotaka.
But Jesus is God wanted like that.
Wewe kama unajidharau ni wewe.
If you just you despise yourself, it's you.
Mimi Mungu ameniumba vizuri tu.
Me, God has just created in a good way.
Kuna kadada hapa kanatafuta hela,
There is a woman who just find money.
kanasubiria kaende China kakaongeze makalio.
Five, just go China to make.
Maana yake kanadharau vile Mungu alivyomuumba. Kanasubiria kaende China kakaongeze, kakavute. Kuna vitu vya ajabu vinaendelea. Mtu kwa sababu kazeeka eti anaenda kuvuta ngozi. Wanacheka makalio.
So it means when a person gets old, he just make a skin to be better.
Haleluya. Ni lugha nyepesi hiyo. Unataka nikufunze hiyo?
It's a simple language.
Pigie Yesu makofi.
Sit down for Jesus.
Unacheka nini sasa?
What are you laughing?
Amen.
Amen.
Kwani ni uongo?
Is it for false things?
Yaani maana yake Mungu ulivyoniumba mimi haitoshi.
So it means like God, the way you have just created me is not enough.
Anachukua Carolite.
And taking color light.
Kwa akipata ajali hapashoneki.
And when getting accident, it does not get in close.
Kuna vituko duniani, pigie Yesu makofi.
There's many comedies in this world.
Unashangaa huyu dada tunamjua,
And we're getting surprised. This woman, we know you. We know her.
Mungu alimuumba vizuri, ana weusi mzuri,
God created with a good black.
lakini kwa sababu amewaona wengine ni weupe,
It's like because you see like other women are white.
anaudhalilisha uumbaji wa Mungu.
He just despises the way God created her.
Na huyu mwanamke wa hivi
And this kind of a woman,
ni yule mwanamke anayejiuza.
this kind of man is the one who is like a whore.
Wote wanaotaka kujitengenezaga
Those who like to be creating themselves,
wao huwa ni bidhaa mbele ya wanaume.
they are just like a product to men.
Mwanamke ambaye anajiamini vile alivyo,
A woman who's just getting
yeye yuko kwa ajili ya mume wake peke yake,
is ready for his man only.
lakini anayejitengeneza tengeneza sana, huyu yuko sokoni.
But the one who just creating himself is in the market.
Yaani unavaa nguo ikubane kushape,
So you're wearing a cloth which tighten you so that it can shape you.
wewe uko sokoni.
You are in the market.
Kuna mtu anataka kuone,
So there's a person who wants to see you.
unajichubua ili uwe mweupe,
You are getting your skin more lighter.
unatangaza biashara yako ili fulani akununue.
You are announcing the business so that anyone can buy you.
Ndo watu walivyo hapa duniani.
So these are the way people are.
Nakwambia mwanangu wa kiroho,
And I'm telling you, my child, spiritual son, if you see any woman,
ukimwona mwanamke yeyote anayejitengeneza tengeneza sana,
the one who just made him herself,
anayeharibu ule uhalisia wake,
who just disrupting his real image,
usioe hilo ni jini liko sokoni,
don't marry, that is a demon is in the market.
kwa sababu ukilioa hilo jini,
Because if you marry that demon and put her inside,
ukiliweka ndani, bado itakuwa ni bidhaa yenye kuuzika sokoni.
still it will be like a product.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni namba moja, umejitengeneza, bado umeolewa, bado unajitengeneza uwe namba 8.
So you are number one.
Unamtengenezea.
So you have just married and still want to create yourself to be like an 8 figure.
Mimi nilikuoa ukiwa namba 1, nimekupenda hivyo hivyo ukiwa namba 1.
I've just,
Kama wewe ni namba 1, wako wanaume wanapenda namba 1.
if you are number one, there is a man who like number ones.
Unataka kuingilia soko la watu wa namba 8.
You want to interfere the markets of people who have 8 figure.
Wewe ni moja sasa. Mungu anapoiweka ngozi nyeusi kwako,
If God puts the black skin into you,
amekuandaa kwa ajili ya mtu ambaye anaipenda hiyo ngozi nyeusi.
He has just prepared for the person who wants that black.
Anapokuweka kuwa mfupi,
If make you a short,
anakuandaa kwa ajili ya mwanaume anayependa ufupi ulionao.
He prepare you for the man who need your short.
Wengi waliojitengeneza wanapataga wanaume ambao sio wa kwao, na ndoa mara nyingi zinawasumbua.
Many people have just created themselves. They get the and many marriages are disturbing them.
Kwa nini? Amejitengeneza kawa namba 8, alafu yeye alikuwa namba 1, na Mungu alimwandaa mtu anayependa namba 1.
Why? It's because they have just created themselves as eight figure. And he has herself was one figure. And God created who is like.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini?
So what does happen?
Atakuja anayependa namba 8, atamwona huyu ndio halisi ambaye ninamtaka.
It may come eight figure. Yes.
Akimwingiza kwenye ndoa, anagundua kwa tabia alizonazo,
When he enter in the marriage, when you know which kind of behavior, with the way of behavior,
kwa mienendo alionayo, sio yule namba 8 wa rohoni aliyochaguliwa na Mungu.
it's not kind of eight figure which I want.
Wanawake wengi wanawadanganya wanaume, wanaingia kwenye ndoa feki kwa sababu ya kujitengeneza tengeneza.
Other women's lies, other men so that they enter in the fake marriage when they don't want to be made created.
Get the revelation.
Pata ufunuo.
Pigie Yesu makofi.
Pata ufunuo.
Wewe ukilichubua tu pakachakacha,
So when you just get your skin to be lighter,
maana yake ni nini? Unampiga upofu mwanaume halisi anayetakiwa kukuoa.
you just make him and you.
Akifika kanisani akiangalia, anaona si mbona kama ndo huyu Marcus? Hapana.
So that we just see, is this a real person? This, not this, not this.
Umeshaharibu.
You have already been disturbed.
Kwa hiyo sikiza nikwambie,
Let me tell you,
ukitengeneza tengeneza mwili wako
if you just make your body,
unatia upofu mwanaume anayetakiwa kukuoa. Baki hivyo hivyo ulivyo.
you make a man that do not see you.
Pigie Yesu makofi.
Remain at the way you are.
Clap for Jesus.
Somo liko pale pale.
So this is revelation.
Huu ni ufunuo. Mungu alipomuumba Adam,
The word is